Kwa ajili ya maisha magumu aliyo nayo, mwingine analia kwa ajili ya mume wake hajaacha matumizi, lakini mwingine analia kwa sababu nyumbani kuna mambo yako sawasawa. Kwa hiyo lazima tujue, ndio maana nataka nikwambie, maombi lazima uonyeshe nia ya ndani. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Watu waseme hapa, watoto, hebu nisaidie kutamka. Sema kuanzia leo, mimi katika maombi yangu nitaonyesha nia ya ndani. Maana yake unapokuwa ukiomba, nia ya ndani itoke moyoni mwako, ndipo maombi yatakapojibiwa. Watu wengi wanaomba burabura, watu wengi wanaomba pasipo kuelewa. Onesha nia ya ndani, onesha nia ya nini? Ya ndani. Jambo la pili, andika uhusiano wa kweli na Mungu kama Baba. Luka 11:11 hadi 13. Uhusiano wa kweli na Mungu. Jambo la pili, onyesha uhusiano wa kweli na nani? Na Mungu. Hapa naongea na watu ambao wamekuwa kiroho, watu ambao sasa walishatoka kwenye maziwa, wako kwenye chakula kigumu. Sema amen. Kwa hiyo kuna wakati lazima uonyeshe mahusiano yako na nani? Na Mungu. Sasa wewe haujibii maombi yako ni kwa sababu hauna mahusiano yako mazuri na nani? Na Mungu. Watu wengi wamekuwa ni watu wa kulia. Watu hata ukiwasikiliza makanisani wanaomba, wengi wanaomba tu, lakini wakishatoka mahali hapo hakuna lolote. Wengine wanabaki kuwa sengenyaji, wengine wanabaki kuwa ni watu wenye umbea, mwingine akifika nyumbani anaanza kugombana hata na mume wake, mwingine anaanza kugombana hata na watoto. Lakini huyo huyo mtu alikuwa kanisani analia kwa ajili ya kumwomba Mungu. Maana yake alikuwa hana mahusiano mazuri na Mungu katika maombi. Sema amen. Sasa nini ambacho nataka nikwambie? Onyesha mahusiano yako mazuri mbele za Mungu ili ukapate kwenda kujibiwa. Sema amen. Watu walionyesha nia yao walipata kujibiwa sawasawa na mahitaji yao yakapata kujibiwa. Je, wewe unaonyesha nia yako nzuri? Je, unaonyesha nia yako ya ndani? Je, mahusiano yako yako mazuri? Je, mwenendo wako uko vizuri? Ili uweze kujibiwa lazima uonyeshe.